Ni sherehe maalum la kabila la Kimaasai la kuwatahiri vijana wa kiume, sherehe ambazo zimefanyika katika kijiji cha Vyanzi, kata ya Lubungo, wilaya Mvomero, mkoani Morogoro. Mzee wa kimila wa kabila hilo la Kimaasai, Mbaraka Oretangio, anasema sherehe hizo za kutahiri vijana ni miongoni mwa sherehe kubwa la kabila la Kimaasai, ikiwa tayari vijana hao sasa wameanza kukua na kukabidhiwa majukumu ya kifamilia.
Ambao hawa vijana wa kiume sisi tunaingia tohara, ambao nyinyi mnaenda mahospitalini, sisi tunatumia hivi hivi hata bila ganzi.
Enyorr intae enkijape, enyorr nkujit, enyorr orkung'u, enyorr irmaasai, enyorr irmeek, lancho enyorr intae enkijape.
Ingekuwa kama mnaweza, mna uwezo wa kuja asubuhi, mnashuhudia wa vijana ilipokuwa wajasiri. Na ndio maana nilikwambia hao wa vijana baadaye ndani ya miaka 5 au 7 tunahalalisha hawa wao wazee na wale nao wao wa vijana. Kwa hiyo ndio mfumo wetu sisi lilivyo. Kwa
Mkuu wa polisi jamii mkoa wa Morogoro ACP Samuel Kijanga ni miongoni mwa viongozi waliohudhuria katika sherehe hizo. Hapa anapata nafasi ya kuzungumza na wafugaji hao. Anatoa wito kwa vijana kuacha kuwa chokochoko kwa migogoro ya wakulima na wafugaji, hasa kuelekea kipindi hiki cha kiangazi.
Nimshukuru sana kinyozi pamoja na Loitori kutupa mwaliko kwamba kuna sherehe siku ya leo. Amenipa mwaliko siku nyingi, na mimi niliona ni vizuri nikiwa nashughulika na masuala ya jamii maana polisi jamii ni watu na watu ndio nyinyi, na mimi nikaona niweze kufika niungane na watu wenzangu. Kwa hiyo nikaona ni si vizuri siku hii ikanipita, ni lazima nije niwaone. Kwa kweli nimefarijika baada ya kuwaona, nimejifunza mengi, naendelea kujifunza. Kama sikosei, hii ni sherehe yangu ya pili. Nakumbuka niliwahi kufanya sherehe kama hii Kilosa wakati niko mkuu wa polisi wilaya ya Kilosa. Tulifanyia maeneo ya Parakuyo, naye walitupa mwaliko. Kwa kweli ninafurahi sana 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 sana. Kipekee pia nipende kushukuru kwamba nyinyi mnaendeleza mila vizuri. Mila yenu ni nzuri na mnaiendeleza vizuri. Kuna mafunzo yapo mengi ambayo tumeyaona, na kuna hatua kwa hatua kijana anapokuwa na mpaka anapofikia katika umri huu. Katika makabila ambayo wameweza kushinda kusimama katika mila, naweza kusema na nyinyi pia mnaongoza katika hilo. Hebu jipigeni makofi. Baada ya kusema hayo, pia nitoe tu rai moja ambayo ni ya kila siku tunapokuwa katika majukumu yetu ni lazima tuseme. Sasa hivi tunaelekea katika kipindi cha kiangazi, si ndio? Mvua zilishaisha na sasa hivi wakulima wengi wanavuna mazao yao na wengine bado hawajaanza kuvuna. Kwa hiyo na mimi naomba tu nichukue tu rai hii, wazee wangu mnanisikiliza, naombeni tuwaambie wale vijana wanapochunga mifugo wasipeleke kule kwenye mashamba ya wakulima. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo wasipeleke mifugo yao kwenye mashamba ambayo bado hawajavuna. Tunakumbuka kwamba tunazo kamati zile za maridhiano, na pia vile vile tunazo zile wanasema tutunzane. Sasa ile tutunzane ni lazima katika kipindi hiki cha kiangazi tukidumishe. Yale mabua hayawezi ya kuondoka, hawezi wakayachoma kama tukizingatia hii utaratibu tuliouweka wa tutunzane. Watayahifadhi mabua yale majani ambayo watakuwa kule mashambani, alafu wakati utafika wataruhusu mifugo iweze kufanya nini? Iweze kuingia na kuweza kuchunga. Na baadaye pia hata katika ushirikiano mwingine utaendelea kama kawaida.
Tunasema tumepokea ujio ya afande kwa shangwe sana, kwa sababu hatujawa na watu kama hawa kwenye sherehe zetu. Kwa hiyo tulipoiona tumehamasika kwamba na askari nao anawajua kwamba huku kuna wananchi ambao wananchi ni sisi pamoja na nyinyi. Kwa hiyo tunafurahi sana. Elimu iliyoitoa tulipokea kwa shangwe. Sababu katuelimisha pia kuhusu mifugo kuingia mabondeni na kuhusu polisi jamii.
Hizo zote tunashukuru kwa sababu ndio nyenzo za serikali. Kwa hiyo tunasema asante sana.